Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imeshutumu nchi za Magharibi kwa kuichunguza. Korea Kaskazini imeishutumu Marekani na washirika wake kwa kuichunguza nchi hiyo chini ya kivuli cha kufuatilia vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Kulingana na shirika la habari la serikali la KCNA, Korea Kaskazini imesema itachukua hatua muhimu ili kulinda uhuru pamoja na usalama wake. Imezitaka kwamba Uingereza, Kanada, Ujerumani, Ufaransa, New Zealand, Australia kuacha mara moja kile walichokiita ni uingiliaji wao wa kijeshi katika eneo la Asia Pacific kwa kutumia vikwazo vya Umoja wa Mataifa kama kisingizio. Korea Kusini pamoja na Uingereza zilifanya doria za pamoja baharini karibu na rasi ya Korea mnamo mwezi Aprili ili kutekeleza vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Korea Kaskazini. Wanasema kwamba wakati huo huo, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametembelea kiwanda cha silaha na kukagua silaha kama vile bunduki za sniper pamoja na maroketi. Akiwa ameandamana na viongozi wa ngazi za juu kabisa katika serikali yake, Kim alisifia ubora wa silaha hizo na kuvitaka viwanda hivyo kutekeleza mipango ya utengenezaji silaha bila kukosa. Nchini Ukraine kule tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wamekimbia Kharkiv kutokana na mashambulizi. Urusi imechukua udhibiti wa vijiji vinne zaidi katika mkoa wa Kharkiv, huku maelfu ya wakazi wakihamishwa kutoka katika mkoa huo ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine. Gavana katika jimbo hilo amesema zaidi ya watu 4,000 wamehamishwa na kwamba maeneo yote yaliyo mpakani na Urusi yanashambuliwa. Mamlaka imeripoti vifo vya raia kadhaa katika mashambulizi hayo. Mamlaka imeripoti vifo vya raia kadhaa katika mashambulizi hayo, kifo cha hivi karibuni kikiwa cha mzee wa miaka 65 aliyeuawa katika kijiji cha Kaboke. Mkuu wa jeshi la Ukraini amekiri kuwa vikosi vyake vinakabiliwa na wakati mgumu japo wanaendelea kukabiliana na wanajeshi wa Urusi. Tangu mwezi Machi, Urusi imezidisha mashambulizi nchini Ukraini na kulenga miundombinu ya nishati na makazi ya watu. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba idadi ya wahamiaji wanaojaribu kuelekea Ulaya imeongezeka. Wanasema Tunisia imeripoti ongezeko la asilimia 22.5 ya wahamiaji wanaozuiliwa aidha katika ufuoni au kuokolewa baharini wakati wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania kutoka nchini Tunisia kuelekea Italia. Walinzi wa kitaifa wa Tunisia wameeleza kuwa zaidi ya watu 21,000 wamezuiwa katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024. Taarifa ya walinzi hao wa kitaifa imeendelea kueleza kuwa watu karibia 21,545 walizuiliwa kati ya Januari mosi na Aprili 30, tofauti na watu 17,576 katika kipindi hicho mwaka uliopita. Wanasema Tunisia pamoja na nchi ya jirani ya Libya zimekuwa ni vituo muhimu vinavyotumiwa na wahamiaji kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambao wanafanya kazi safari za hatari baharini kwa nia ya kutafuta maisha mazuri katika bara la Ulaya. Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la kimataifa la uhamiaji la Umoja wa Mataifa linaeleza kuwa katika muda wa muongo mmoja uliopita zaidi ya wahamiaji 27,000 wamepoteza maisha wakijaribu kuelekea Ulaya kwa kutumia boti, huku zaidi ya 3,000 kati yao wakifariki mwaka uliopita pekee. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule nchini Brazil watu 143 wamefariki dunia kutokana na mafuriko makubwa. Idadi ya vifo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko katika jimbo la Rio nchini Brazil imeongezeka na kufikia watu 143. Mamlaka nchini Brazil imesema watu wengine 125 hawajulikani waliko katika jimbo hilo la kusini mwa Brazil ambapo viwango vya maji kwenye mito inaripotiwa kupanda. Idara ya hali ya hewa inasema mvua zinazoendelea kunyesha zinatia wasiwasi mkubwa. Mnamo siku ya Jumamosi, serikali ilitangaza kitita cha dola bilioni 2.34 kwa matumizi ya dharura ili kushughulikia janga hilo ambalo limesababisha zaidi ya watu 538,000 kuyahama makazi yao. Rais wa Brazil Luiz Silva amesema kwamba serikali kuu itajenga upya miundombinu yote iliyoharibiwa na mvua katika jimbo hilo. Kwa Upande wake, Rais Joe Biden wa Marekani amesema utawala wake unawasiliana na Brazil kwa lengo la kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko hayo. Pia hali kama hiyo bado inaikumba nchi ya Afghanistan, ambapo tunaambiwa pia idadi ya vifo imeongezeka kutokana na mafuriko katika nchi hiyo ya Afghanistan. Wanasema nyumba zaidi ya 2600 zimeharibiwa katika eneo lililotokea mafuriko kufuatia mvua kubwa za msimu. Maafisa wa Afghanistan wamesema idadi ya vifo kutokana na mafuriko siku ya Ijumaa katika jimbo la Baghlan kaskazini mwa nchi hiyo imeongezeka na kufikia 315 huku zaidi ya watu 16,000 wakijeruhiwa. Wizara inahusika na wakimbizi imetangaza vifo vya hivi karibuni kupitia mtandao wa kijamii wa X. Imesema kwamba zaidi ya nyumba 2600 zimeharibiwa kabisa katika jimbo hilo tangu janga lilipotokea kufuatia mvua kubwa za msimu huu. Wizara hiyo imesisitiza kuwa inaripoti tathmini ya awali kutoka katika ofisi yake ya jimbo hilo, ikiwa inasema kwamba hasara ya fedha na kibinadamu inaweza kuongezeka zaidi. Ambaye shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema siku ya Jumapili kuwa maeneo mengi yaliyoathirika katika jimbo hilo hayafikiki kwa malori na inatumia kila njia mbadala ikijumuisha punda ili kuwapatia chakula waathirika ambao wamepoteza kila kitu. Shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM lasema lilikubaliana na hasara iliyoripotiwa na mamlaka ya Taliban ya Afghanistan ikisema idadi ya vifo imevuka 300 na kwamba idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Shirika hilo limesema mafuriko hayo yameharibu zaidi ya nyumba 2000. Na tukienda kule nchini Sudani ambapo tunaambiwa kwamba moto umetumika kama silaha katika vita nchini Sudani. Moto uliotumika kama silaha nchini Sudani uliteketeza vijiji pamoja na miji magharibi mwa nchi hiyo mwezi Aprili kuliko miezi mingine yoyote tangu vita vilipoanza katika kati ya jeshi la vikosi vya RSF zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Shirika la haki za kibinadamu lenye makao yake nchini Uingereza la Sudani limesema kwamba vijiji 72 na sehemu nyingine za makazi ziliteketezwa na moto mwezi uliopita na kufikisha idadi jumla ya makazi yaliyoteketezwa moto nchini Sudani kuwa 201. Mkurugenzi wa shirika hilo ameeleza kuwa hali ya moto kutumika kama silaha inatia wasiwasi na kwamba imesababisha mamia ya watu kuyakimbia makazi yao. Idadi ya matukio ya moto imeongezeka hasa katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa El Fasher, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini, ambao unakabiliwa na wasiwasi wa kuzuka mapigano. Kwa upande wake, mratibu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani ameelezea wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba silaha nzito anakwambia zinatumika katika mapigano katika miji ya El Fasher nchini Sudani.